Kuna kipindi nilikuwa ninajiuliza sana kuhusu radicalism ambao wanaita itikadi kali, au siasa kali au imani kali, whatever the way you want to put it. Nilikuwa najiuliza hivi inakuwaje mpaka kundi kubwa sana la vijana kwenye taifa fulani linakubali kuingia porini na kujitrain kama jeshi, alafu linakuja kupambana na majeshi ya serikali. Wewe inakuwa ni nini hasa? Nini kinachowasukuma wale vijana? Nini kinachosukuma watu mpaka wanafikia hatua ya kukubali kushika silaha, kukaa porini for months if not years, kisha kurudi uraiani kupambana na majeshi ya serikali? Kama tulivyoona kule Nigeria kwa mfano. Ni nini hasa kinawasukuma watu kufanya vitu vya aina hii? Au kule Afghanistan kwenye nchi nyingi za Kiislamu. Ni nini hasa kinawasukuma watu mpaka wanafikia hatua ya aina hii? Nilikuwa najiuliza hivi nini hasa ambao huwa kinasababisha mpaka mtu anafikia hatua ya kuwa tayari kujitoa mhanga kwa ajili ya wengine. Anakuwa tayari kuvaa mabomu na kwenda kujilipua kwenye kituo cha polisi, kuvaa mabomu na kwenda kujilipua kwenye mkutano wa hadhara wa kiongozi fulani, kuvaa mabomu na kwenda kujilipua bungeni, kuvaa mabomu na kwenda kujilipua katikati ya kadamnasi. Nini kinachowasukumaga watu kiasi hiki? Inakuwaje watu wanakosa hofu ya kufa, hofu ya kupoteza maisha, hofu ya kudhuru? Nini hasa huwa kinawasukuma watu kiasi hiki? How do they become this radical? Nini hasa huwa kinawasukuma watu? Unajua, wakati mwingine nilikuwa nalaumu sana dini. Nikawa nasema kwamba ai bana, hizi imani za kidini za kishenzi sana. Dini ndo zinatengeneza itikadi kali. Itikadi kali ndo zinasababisha watu wanakuwa na roho za kikatili kiasi hiki. Watu wanaenda kufanya ukatili kiasi hiki. Nikawa nalaumu wale watu muda mrefu sana. Nikawa nalaumu kwa nini wanakuwa wanyama kiasi hiki. Lakini kwa kuangalia matendo ambayo yanafanywa kwenye nchi yetu na response ya viongozi, response ya tabaka tawala, nimekuja kugundua kwamba wakati mwingine hawa watu ambao wanakuwa radical wanafanya hivi kwa sababu wamelazimishwa kufanya hivi. Ndio kugundua kwamba radicalism wakati mwingine is not a choice. Kuna wakati watu wanasukumwa mpaka wanafika chini kabisa kwenye bottom rock, kiasi kwamba direction pekee iliyobaki ya kwenda ni juu. Yaani wanasukumwa to the limit kiasi kwamba inafikia mahali hawana namna nyingine isipokuwa kufanya hivyo wanafanya, isipokuwa kuwa radical, isipokuwa kuingia msituni na kuamua kuwa wanahitaji kuwa waasi. Yaani sio kwamba wanachagua, kuna hali fulani ambazo huwa zinawasukuma mpaka wanafikia hatua ya kubehave kwa namna hiyo. Ukishamfanyia binadamu ukatili kwa muda mrefu sana, sawa? Ukishamfanyia binadamu mwenzako unyama kwa muda mrefu sana, ukishamkandamiza binadamu mwenzako kwa muda mrefu sana, ukishamuumiza binadamu mwenzako kwa muda mrefu sana, akavumilia na kuvumilia na kuvumilia na kuvumilia, and then on top of that ukaongeza arrogance, ukaongeza hali ya kutokujali maumivu yake, ukaongeza hali ya kumfanya aone kama sio tu kwamba unamuumiza, bali hauyajali maumivu yake hata kidogo. Unajua kuna kule kumuumiza mtu alafu ukapretend kwamba unamjali, sawa? Kwamba unamuumiza, ni kweli wewe unamuumiza, lakini unaonyesha ile hali fulani ya kukea, unaonyesha ile hali fulani ya kuguswa na ubinadamu wake, ya kuguswa na maumivu yake, kiasi kwamba angalau una pretend kwamba unamjali. Kuna hali hiyo ambayo kwa namna moja au nyingine huwa inamsoften yule mtu, inamfanya yule mtu aone kwamba angalau huyu mpumbavu japo ananiumiza, lakini anaujali ubinadamu wangu. Au unamfanya yule mtu akutengenezee ile wanaita benefit of doubt, right? Kwamba aone ahisi kwamba pengine humuumizi makusudi, pengine haujapenda kumuumiza, au pengine yeye ni collateral ya kitu kingine. Yaani kuna ile hali fulani unamuumiza mtu alafu unamfanya awe na second thought kuhusu kumuumiza kwako. Akuone kwamba wewe ni oppressor, lakini wakati akuangalie pia kwa jicho lingine kutokana na jinsi unavyo pretend kwamba unajali maumivu yake. Sawa? Hii hali ya kujali kwa namna moja au nyingine inaweza ikamtengenezea mtu double consciousness. Sawa?
Akakuona kama mkatili, lakini wakati huo huo akawa na second thought kwamba pengine huyu mtu haniumizi makusudi, au pengine huyu mtu atabadilika muda fulani, au yani akawa na ile second thought ya kumsababisha akufikirie mara mbili. Lakini ukimuumiza mtu kwa muda mrefu, ukamkandamiza, ukampress mpaka pale mwisho kabisa, alafu wakati huo huo ukaonyesha kuto kujali maumivu yake hata kidogo, I swear to the living God, hii inaweza ikawa entry point ya radicalism. Hii inaweza ikawa passport ya radicalism. Hawa waasi kwenye nchi tofauti tofauti, ukiwafuatilia sana utagundua ni watu ambao walikuwa wanaumizwa na kunyanyaswa sana, ni watu ambao walikuwa wanakandamizwa sana, ni watu ambao walifikia mahali wakasema sasa we don't have any other choice than kujitoa sadaka sisi kwa maslahi ya hao wanaokuja nyuma yetu. I think wakati mwingine hii ni sababu. Of course after that kuna nguvu nyingine kutoka nje zinaweza zikaingia sasa kutake advantage ya hiyo hali, sawa, na kuimanipulate for different interests. Lakini entry point, mwanzo wa radicalism mara nyingi huwa ni mkatili mmoja kumuumiza mnyonge fulani na kuto kujali maumivu yake kwa muda mrefu. Naiona hali ambayo inaendelea Tanzania sasa hivi, ushenzi unaofanywa na serikali ya Rais Samia, maumivu makali ambayo Rais Samia anasababishia watu na arrogance inayokuwa displayed na serikali yake. And I'm starting to see this small introduction to radicalism. Ninaanza kuiona hii hali. Now tunaweza kusimama na kuanza kusema jamani, tuwe wazalendo, acheni kufanya hivi, unajua bla, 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 tukaongea maneno mengi sana. Lakini if we don't attend this cause as it is, tunawasukuma watu kuwa radical. Tunawasukuma watu kuanza kufikiria kujitoa mhanga. Tunawasukuma watu kuanza kuwaza kuingia porini. Tunawasukuma watu kuanza kuwa waasi. Kwa sababu the truth is, watu hawatavumilia siku zote. They won't. They won't. They will reach a point where there is no way they can endure anymore. Watafikia hiyo hatua kwamba hawawezi kuvumilia tena. We are heading there. We are heading there. Tena tunaelekea kwenye hilo eneo kwa kasi ya ajabu kabisa. Kwa sababu tayari kuna combination ya vitu viwili. Kuna combination ya ushenzi, ukatili na unyama mkubwa wa serikali uliochanganyikana na hali ya kutokujali, ambayo kwangu ni highest level ya leadership irresponsibility kabisa kabisa kabisa. Now huwa inaanza kama subtle, inaanza ndogo ndogo kabisa, afu kadiri siku zinavyozidi kuendelea inazidi kuwa kali. Kwa mfano Watanzania wameshafanywa ukatili kwa muda mrefu sana, for years. For years wamekuwa wafanyiwa ukatili. Uchaguzi kuporwa wala sio jambo la ajabu Tanzania. For years mambo hayo yalikuwa yakifanyika. Lakini ni kwa mara ya kwanza kwenye serikali hii tunaanza kuona ushenzi ukichanganyikana na arrogance. Ni kwa mara ya kwanza. Ni kwa mara ya kwanza tunaanza kusikia umma unalalamika kwa viongozi. Kwa mfano, mama mjamzito analalamika kwa kiongozi mkuu wa mkoa kwamba jamani, nimeenda hospitali kujifungua, nimeshindwa kupewa huduma ya kujifungua na kulazimishwa niende nikanunue vifaa kwa sababu hospitali haina vifaa. Kisha mkuu wa mkoa akamjibu, kama hutaki kununua vifaa ulivyoambiwa, nenda kapasuliwe na mume wako. This level of arrogance ni mpya kwenye serikali hii, sio jambo la kawaida. Ni kwa mara ya kwanza tumeanza kusikia umma ukiwalalamikia viongozi kwamba jamani, hizi tozo mnazo introduce kila siku zinatuumiza, zinatukandamiza sisi watu wenye kipato kidogo.
Kisha viongozi wakarespond kwa kuwaambia kwamba kama hutaki tozo amia Burundi. This level of arrogance sio ya kawaida, tumeanza kuisikia kwenye utawala wa sasa. Umma kulalamika kwamba jamani, tunahitaji katiba mpya, tunahitaji katiba inayojali maslahi yetu, tunahitaji katiba ambayo inaweka mbele maslahi mapana ya umma, hatukubaliani na mwenendo wa sasa. Kisha kiongozi mkuu wa nchi kusimama kwenye podium publicly na kusema kwamba katiba ni karatasi tu. Katiba aliyoapa kuilinda, katiba iliyomuingiza madarakani, kiongozi wa nchi anasimama anasema ni karatasi tu, ni kijitabu tu ambacho hakina maana yoyote. This level of arrogance sio ya kawaida, imeanza kuonekana kwenye awamu hii, sio ya kawaida kabisa. Umma unalalamika kwamba jamani, tunatekwa, tunauawa, tunapotezwa, watoto wetu wanaondoka kila siku, tunaachiwa madimbwi ya damu, watu wanalalamikia maumivu ambayo yanaonekana dhahiri kabisa. Kiongozi